Baadaye mtakuja kuliuliza afu tutatusumbuana, maana mna kutengeneza story ambazo hazina mwelekeo sometimes zinatengeneza nzuri, sometimes zinatengenezea majungu, sometimes zinatutengenezea faida, which is ndio tunashukuru media zinatusaidia kukua. Unaambiwa kila habari nzuri na habari mbaya zote nzuri. Kwenye swala la kusema swala la mkataba ambalo litakuja kuleta nini kati ya Mbosso baadaye, mimi nadhani hili linatokana na tamaa. Ukimwona mtu anakuja analalamika kwa kazulumiwa hiki, natumai hapa watu wote tuliokuwepo hapa, kuna baadhi wanaown media zao wako hapa hapa, kuna wengine hawaown media zao. Nikisema mimi jinsi gani namjua bosi wa Bongo 5 na anavyomjua Yasini, namuona Yasini anapiga kazi kila siku, kila kona yuko Yasini. Ni sawa sawa na vile vile WCB na Mbosso wanapofanya kazi. Kwa hiyo kuna makubaliano mwanzoni kabisa. Sijui kama Yasini ushaenda kwa bosi wako akamwambia mimi napiga kazi sana, mbona unilipi kama ninavyotakiwa? Mbona unapata hela nyingi? Kwa hiyo inatokana ni vile vile makubaliano ya mwanzoni ambayo mnakubaliana toka mkataba wako wa kazi unapoingia ndivyo unavyotakiwa ufanyike.
Sahihi.
Nadhani tuache tamaa na tudeliver kitu ambacho kitaka, na utapata opportunity nyingi sana katika maisha yako ukiwa unaridhika unachokipata. Mimi nadhani ndio hicho. Sijui kama nimejibu sawa hapo.
Shukrani sana Salamu. Mtu mwingine mwenye swali?
Asante sana. Nadhani maswali ni mazuri. Swali la kwanza, kutaja kiwango sio vizuri siku zote. Hata nadhani hata wewe unapomuonga msichana wako hutaki yule mama yako mzazi aweze kujua swala unatoka kiasi gani. Unajua? Kwa hiyo ni vizuri kukeep amount separate. Lakini swali la pili ni zuri zaidi. Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10. Lakini kila mwaka mnakaa chini, lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi mitatu kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kuelewa. Kwa hiyo tunavizingatia sana. Asante. Nashukuru kwa kuuliza tunaangalia vigezo gani. Sometimes unabidi uangalie bidhaa inayokuja kufanya kazi na msanii mwenyewe vinaendana, kwa sababu kuna vitu vingine kabisa unaona kabisa hivi vitu haviendani. Unaona kabisa, maana kuja kuzungumza labda kampuni ya wigi ya kutengeneza nywele inataka kufanya kazi na Mbosso, unaona kabisa vitu ambavyo haviwezekani, lakini unabidi unatakiwa Mbosso aache tu. Unajua mawigi mazuri sana sijui ni kitu cha uongo, lakini unajua kabisa Mbosso ana watoto kama watano sita, ndugu yangu, watatu.
Kweli. Ah, watatu.
Umeona, unajua kabisa vina relate kabisa na brand yake na ni bidhaa gani, kwa sababu tukizungumzia Tanga Fresh toka sisi wote tuko wadogo kweli, kusema kweli, maana mimi na miaka 17 ndio hiyo Tanga Fresh inaanza.
Maziwa. Yeah. Kabisa.
Sijui na unakuja huku Tanga Fresh, Tanga Fresh, Tanga Fresh, ilikuwa mpaka ilifika wakati sijui hadi ilikuwa ni kama chochote swala Tanga inahusiana na Tanga Fresh. Ndio ilikuwa hivyo, tusidanganyane. Kwa hiyo nadhani wamejipanga na muona jinsi gani na kampuni na imejipanga kwa muda mrefu, ni kampuni ya siku nyingi. Nadhani maziwa mengi hapa ilipata fundisho la jinsi ya kupromote bidhaa zao za maziwa hasa kupitia Tanga Fresh. Kwa hiyo tumeona brand ambayo inafaa na tukaona sio kama bidhaa za zidi zingine za kufanya nazo kazi, lakini unaona kabisa hii inaenda kumshusha thamani, haimpadishi thamani. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio vigezo tunavyoviangalia zaidi. Kwa hiyo tunaangalia brand ambayo kidogo zinaendana na tunaweza kufanya nazo kazi. Ndio hicho.
Tunapokea swali la mwisho. Yasin.
Okay. Swali langu linaenda kwa Mbosso, naitwa Yasin. Mbosso, kwanza hongera kwa hii deal.
Asante.
Huenda ikawa ndio deal yako ya kwanza kabisa kuwa brand ambassador.
Of course, yes. Of course.
Na hii swali litaenda kidogo kwa Salam, ambaye ni bosi wa biashara. Unaielezeaje hii kwako kwenye maisha yako kama brand yako ya kwanza na ilivyokuja na ulivyoipokea? Lakini pia kwa Salam, kuna brand nyingi labda zimekuja kutoka kuendoze kwa Mbosso. Mnachukua vigezo gani kwenye Mtu ambaye anataka kuja kuwekeza ama kuja kufanya biashara na msanii, kwa sababu sio kwamba haziji, bila shaka tunajua zinakuja, kwa sababu kuna matangazo mengi yanatoka. Mna vigezo gani ambavyo mnahakikisha kwamba brand hii inaweza kufanya kazi na msanii?
Nianze kujibu. Asante kwa swali zuri, lakini pia awali kabla sijaanza kuongea nilianza kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na muziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ninazungumza kitu kikubwa sana, pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu. Asanteni sana.
Bwana hapa na saini yako. Kama shahidi ni saini yako. Na hizo hapo hapo tena saini yako. Saini hapa. Bwana babako ndugu yangu, ushirikiano babako ndio huu. Shikani. Hai, siri yetu kwani Andela zinazuma. Basi haya bwana, shika na hapo. Angalia na huku kidogo. Bwana.
Ni Tanga Fresh kuna zawadi ambayo wanataka kumpatia Mbosso. Kwa hiyo nafikiri afisa masoko
Sio ukafulie njiwa.
Najua sisi unataka maswali ndio ulichokuja hapa. Utagiwa nafasi ya maswali usijali. Kama uko umejisogeza mbele kama vile.